Nini kwako mamangu?
Namshukuru Mungu sana, ametenda mambo makuu ndani ya maisha yangu.
Ametenda mambo makuu ndani ya maisha yako.
Mimi nilikuwa nikimdipu hata bwanangu nikimpigia
Saidia mama mtoto, nitawapiga makofi au watu wako wapi? Wako wapi? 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 Aha.
ndani ya mwaka na nusu sasa hivi tuna nikimpigia hapokei.
Ndani ya mwaka na nusu ukimpigia mume wako simu apokee.
Na yuko Nairobi.
Ehe.
Nikimwambia mtoto anaumwa, mtoto shule, ananitukana, ananiambia usinisumbue.
Ehe.
Na mama mkwe pia hivyo hivyo na mashemeji zangu.
Ehe.
Lakini tangu Jumapili nimekuja hapa sijamsikia mama mkwe tena akija kunitukana mlangoni.
Jumapili ulipokuja hapa, kimya.
Kimya.
Nyanyuka nikutawanyisha maombi kwa nimeshachoka hata mimi. Ehe.
Namshukuru Mungu maana watoto wakaniambia, mama umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka kwenye maombi kwa Elisha. Akaniambia hebu leta 500 tuwekee kwenye vocha tumdipu baba. Tulivyomdipu akanitumia message akaniambia unasemaje mama?
Unasemaje mama? Nakutamkia hali ya hewa imechange. Nakutamkia hali ya hewa imechange. Anaweza Yesu hawezi. Alikuwa anapita takataka. Kwani ni wewe?
Alikuwa hataki hata kabisa kunisemesha wala kuni.
Anakuambia unasemaje mama?
Na kila saa ananitumia message, usiogope mama, ziko hata kwenye simu.
Sasa hivi anakutumia message. Ziko kwenye simu. Ziko kwenye simu message. Unaitwa my lollipop, my love, my sweet, my captain dad.
Yeah.
Anakutia moyo. Alafu anakuambiaje?
Usiogope nitakuja.
Wewe ulikuja Jumangapi nilikuwa naomba ukadondoka hapa, nasema kuna mwanamke yuko hapa, hapendwi na mme, anapigwa vita kwenye bongo. Ndio wewe? Wewe sio umenipigia simu?
Ndio mimi.
Ndio ulinipigia simu?
Ndio.
Ulinipigia, ulinitumia ujumbe?
Nilikupigia.
Ukaniambiaje?
Nikamwambia ni mimi ule niliangu kwa leo niambia napita kwenye mambo makubwa, Bwana anitaki mama mkwe. Lakini namshukuru Mungu hata mama msijaongea.
Lakini hatujaongea. Nilikuwa naongea tu mimi. Na ni kweli kama nilivyokuwa nasema.
Nikafika nikampigia mama nikamwambia, huyu mtumishi Elisha amejuaje mambo yangu?
Umempigia mama yako ukamwambiaje?
Ndio. Huyo mtumishi amejuaje mambo yangu? Mbona anaongea kama yuko hapa ndani?
Naongea kama niko chumbani kwako.
Ndio.
Jamani, Yesu yuko mpaka nyumbani kwako. Nakupa unabii anayekutesa kwenye hiyo boma, fire. Sema fire. Unashangaa wewe kwamba nimeonaje?
Nikamwambia mama ni ameonaje huko ndani kwangu na ameona pia nyota yangu hamna, lakini sasa hivi nikipika pale stendi chakula nashangaa mpaka saa 8 sina hata chakula.
Chakula kinaenda pia. Kilikuwa ulikuwa uzi.
Sio.
Sasa hivi unapika kinatoka.
Hata sasa hivi nilipokuja nishapika imeisha, nikamwacha msichana.
Umeshapika imeisha. Na juzi ulikuwa ukipika ishi.
Ndio. Aishi.
Mnataka nini? Hivi mnataka nini? Mbona umekaa hapa? Unataka nini? Na kutamkia kwa ushuhuda huu milango ifunguke. Sasa hivi mambo yote imeng'aa, imerudishwa.
Nimerudishwa. Nikakutana jana tena na wageni zangu wakaniambia njoo chukua mafuta kuni, nakumbuka fadhila zako.
Tayari unatafutwa, tayari unapendwa. Njoo chukua kwani mama Fadhila. Mwanaume amekupenda, mama mkwe kimya, haikuwa mama mkwe mpende, haikuwa yeye roho inafanya kazi. Baba mzee Nairobi anakuambia pole, anakutia moyo.
Ndio. Kabisa.
Amekwambia atakutumia hela.
Ameniambia atanitumia hela siku sio nyingi.
Na alikuwa akusemeshi hivyo.
Hataki kabisa.
Ni tusi. Nani ametenda haya? Sema Yesu.
Yesu.
Unajisikiaje?
Nasikia vizuri, namshukuru sana Mungu.
Ulimpigia mama yuko wapi? Mama anapambana na watoto wake, sukuma wote. Sukuma madhabahuni wote. Kumbe mama ana watoto wengi hivi, sukuma. Hebu wasimama watoto wa mama, sukuma. Haya. Ndio una siku ngapi tangu unakuja hapa?
Jumapili ndo nimeanza kuja.
Jumapili umeanza kuja. Jumatano. Leo ni siku ya tatu. Umeshamuona Mungu?
Nimeshamuona kabisa kabisa akitenda mambo makuu ndani ya maisha yangu. Kwanza yenyewe kitu cha kwanza bwanangu kunikubali.
Ya, hiyo ni kikubwa.
Namshukuru sana Mungu.
Hiyo ni kikubwa. Hebu rudia tena cha kwanza.
Kitu cha kwanza namshukuru sana Mungu huyu mwanaume kunikubali. Ni kila saa anatumia message ananiambia usiogope mama, wewe pambana kidogo na nakaribia kutuma hela.
Anaweza Bwana wa mabwana. Anaweza. Nani ametenda haya mwanangu?
Ni Mungu na
Kwa sasa hivi una Ushamwamini Mungu.
Kabisa.
Maana mtu alikusema umeshaona kitu.
Namshukuru sana Mungu. Hata mama mkwe alikuwa anatukana, umemfungia kijana wangu Nairobi, lakini
Anakwambia ndio umefungia Nairobi. Sasa hivi
tangu nije hapa Jumapili hajaongea kitu chochote.
Kimya.
Kimya kabisa.
Tangu sasa na wanyamazisha maadui zako. Tangu leo nang'arisha nyota yako zaidi ya hii ulionayo. Tangu leo nakamata fahamu za mume wako arudi nyumbani mlee familia. Tangu sasa naamuru maendeleo yaanze kuonekana. Nakupa unabii, nenda kafanikiwe. Mungu akung'arishe pande zote, waliokupiga vita wakutafute kwa gharama. 1, 2, 3. Tukufu na heshima. The mighty name of Jesus. Tangu leo umewekwa huru.